Zaidi ya wanachama 10 wa Republican walimtaka rais wa Marekani Joe Biden kujiuzulu siku ya Jumapili baada ya kuhitimisha azma yake ya kuchaguliwa tena, wakisema kuwa kutokuwa tayari kuendelea na kampeni kunazua maswali kuhusu uwezo wake wa kuendelea kutawala. Spika wa Baraza la Wawakilishi Mike Johnson, seneta wa Marekani JD Vance, mgombea mwenza aliyeteuliwa hivi karibuni na Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba 5, na wabunge wengine walimtaka rais huyo mwenye umri wa miaka 81 kujiuzulu. Joe Biden alisisitiza katika taarifa yake kwamba atamaliza muhula wake ambao utakamilika Januari 20, 2025, na wanademokrasia wenzake walikashifu wito huo kama ujinga. Ikiwa Joe Biden hafai kugombea urais, hafai kuhudumu kama rais, ni lazima ajiuzuru mara moja. Novemba 5 haiwezi kufika haraka, alisema Johnson, anayefuata wadhifa wa urais baada ya makamu wa rais Kamala Harris. Wademokratic wenzake wa Biden kwa wiki kadhaa walikuwa wamemtaka kusitisha kampeni yake baada ya mjadala mbaya wa Juni 27 dhidi ya rais wa zamani Trump, ambaye Biden wakati fulani alijitahidi kumaliza mawazo yake. Ikiwa Joe Biden atamaliza kampeni yake kuchaguliwa tena, anawezaje kuhalalishwa kuwa rais? Vance alitweet. Joe Biden alimaliza kampeni zake za kuchaguliwa tena baada ya wanademokrasia wenzake kupoteza imani katika akili yake na uwezo wake wa kumshinda Donald Trump na kuacha kinyang'anyiro cha urais katika eneo lisilojulikana. Biden katika chapisho la X siku ya Jumapili alisema atasalia kama nafasi yake kama rais na kamanda mkuu hadi muhula wake utakapokamilika Januari 25 na atalihutubia taifa wiki hii. Kwa heshima kubwa maishani mwangu kuhudumu kama rais wenu, na ingawa imekuwa nia yangu kutaka kuchaguliwa tena, naamini ni kwa manufaa ya chama changu na nchi kwa mimi kujiuzulu na kuzingatia pekee juu ya kutimiza majukumu yangu kama rais kwa muda uliosalia wa muhula wangu, aliandika Biden. Katika chapisho tofauti la X, Biden aliidhinisha makamu wa rais Kamala Harris kama mgombeaji mpya wa urais wa kidemokrasia. Hayo yalijiri upande wa pili baada ya kwa mpinzani wake wanazidi kuchukua point kwa Wamarekani. Hapa namzungumzia Donald Trump. Kwa siku 5 tu baada ya kunusurika kifo katika mkutano wa kampeni, Donald Trump alirejea jukwaani siku ya Alhamis Julai 18. Alijifanya sio tu mtu wa kunusurika kifo kimiujiza baada ya kulengwa kwa risasi, lakini juu ya yote kama kiongozi mkuu asiye na shaka wa mrengo wa kulia nchini Marekani. Donald Trump ameahidi ushindi usio na kifani kwa chama cha Republican katika uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba mwaka huu, akifunga kama nyota kongamano la chama lililokuwa likiendelea, huku wanachama wote wakiahidi kumuunga mkono katika kugombea kwake. Nchini Marekani, maandamano haya ya umoja yalithibitishwa katika misa kuu iliyoandaliwa tangu Jumatatu Julai 15 huko Milwaukee katika eneo la Maziwa Makuu. Inatofautiana na hali ya joto inavyoongezeka kati ya wanademocratic ambao zaidi na zaidi wanamtaka rais anayemaliza muda wake Joe Biden kujiuzulu. Siku 5 baada ya kunusurika kifo katika tukio la risasi lililomjeruhi sikioni, Donald Trump amerejea jukwaani chini ya ulinzi mkali akitoa hotuba iliyochukua takriban dakika 90 kama kiongozi mkuu asiyepingika na mrengo wa kulia nchini Marekani.
Friends, delegates, and fellow citizens, I stand before you this evening with a message of confidence, strength, and hope. 4 months from now, we will have an incredible victory, and we will begin the 4 greatest years in the history of our country. Together, we will launch a new era of safety, prosperity, and freedom for citizens of every race, religion, color, and creed. The discord and division in our society must be healed. We must heal it quickly. As Americans, we are bound together by a single fate and a shared destiny. We rise together or we fall apart. I am running to be president for all of America, not half of America, because there is no victory in winning for half of America. So tonight, with faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States. Thank you.